Yaani darasa zima mnashindwa kujibu swala hili kweli? Nyamazeni basi tumsikilize Sakina.
Chanzo kikubwa kinachosababisha uchafuzi wa carbon ni sekta ya usafiri ambayo inazalisha tani bilioni 1.7 ya carbon monoxide kwa kila mwaka, na hii ni kwa Marekani pekee.
Nzuri, basi mpigeni makofi basi. Safi sana Sakina, mimi nitaka waburuze hivyo hivyo.
Dadangu utakuwa una njaa ndio umeshindwa kulijibu lile swali.
Kwani wafikiria njaa? Silijui. Mimi nilijua njaa tu labda.
Ulijui ukimya mkubwa.
Naona
Katika darasa nikijibiza kidogo utasema kina njaa makini mkubwa.
Kwa hiyo kesho.
Basi nakwambia anavyojidai. Sitaki. Na nishakwambia mara ngapi usinifuate fuate. Babangu anjue. Na ukiendelea na ujinga wako nitamwambia baba.
Leo ndio mwisho wa kukutafuta. We, kimya. Na ukiendelea kupiga kelele nitakuchinja kama kuku. Na damu yote itasambaratika kwenye ndoo. Haya, inuka. Inuka. Kimya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nikuulize kidogo mwanangu.
Uliza tu mzee wangu na.
Kuna yule kijana anaitwa Vua Vua hapa, ana dau kubwa hivi, dau lao kubwa. Siku nyingine huvia dagaa jingi jingi.
Sijamjua bado.
Huyu babake aitwa Kirumba.
Bosco inakuwa.
Mbosiko haya yu wapi?
Yupo kule sasa hivi kwenye dau anashona nyavu sasa.
Haya, asante. Asante baba. Mwenyezi Mungu akubariki mwanangu.
Haya, hamna tabu. Haya, inshallah.
Salamu alaykum, salamu alaykum.
Waalaikum salaam mzee Mwinyi. Ah. Vipi salama lakini mzee Mwinyi?
Salama.
Wema.
Ah, kwema tu baba.
Ah, karibu tupo kidogo.
Haya haya. Lahau. Kwanza samahani kidogo.
Bila samani mzee Mwinyi.
Nataka nitongoe na wewe.
Haya inshallah.
Kule shambani ninakolima kutambua.
Ndio nakujua.
Bwana, kule ninapata tatizo kidogo. Kwa sababu yule mwenye shamba yule, unaona, kanionea choyo. Ile shamba ikanichukua karibu mwezi mmoja na kidogo hivi. Eh? Sina pa kulima. Na mimi nishazunguka huko, nishapita huku, sijapata hata nusu shamba ya kulima. Sasa naona bora nije huku nitafute mtu ambaye kuwa atanisaidia, anisaidie. Kwa hivyo ninakuona wewe mwenzangu, nataka unipakile humu dauni, nde pwani tuvue mpate stara na wanangu.
Sawa mzee Mwinyi. Lakini chichumbo mimi si cha kwangu. Mimi nikabidhiwa tu.
Ha?
Mimi nikabidhiwa tu.
Basi mimi siku zote nasema hiki chombo chako hamwenyewe ni yani.
Mwenyewe ni mzee Alidau.
Nakufa. Hapa ndipo watu wasemavyo kama ishi na watu vizuri, hutambui ni anataka kuja kusaidia. Na huyu bwana Ali tulikosana kidogo tu. Unaona? Sasa ninalokuomba bwana, nenda ukamwambile yashaupita yashapita. Mzee Mwinyi kankuja umpakile dauni ili apate stara na wanawe.
Sawa mzee wangu, lakini sikupi uhakika kama utafanikiwa au utafanikiwa. Na isitoshe humu kwenye dau watu hamukamili.
Ha?
Watu hamukamili humu.
Kwani mwavu watu wangapi humu?
Humu tuna watu 12.
Mpakia na mie ni watu wa 13 kwa kuingia mie tu hili hali zami. Ha? Jamaa yangu mstirini.
Basi acha tukombe Mungu.
Yo bala. Nani huyu? Sasa mvipi? Kila siku sina kwambia wewe. Nimekuwa hapo nyumbani lakini si nyamazi nyamaze vipi? Maana nikuwa bubuza wewe. Wewe waona kama mie nina mke wa pili. Mke wangu ni wewe tu. Hii simu nitaiacha hapo nyumbani sasa. Maana nkia wana simu kila mara wanipigia, mara wanipigia. Mie huku nawa mke wangu. Hilo tatizo la shamba huko lishatufika. Lakini ninakuja huku nume nume angalo tupate kazi kidogo. Eh? Hana tatizo gani? Nini? Ha? Mtume. Haya, haya meneja sasa hivi. Sasa hivi tukijaliwa, sasa hivi Mwenyezi Mungu akitujalia inshallah. Haya mke wangu, haya.
Mzee Mwinyi.
Ha?
Mkwema lakini huko.
Bwana hakuna wema. Huku nadundukiza kuja hapa ngampate kijio, mashaka mengine yashawia huko. Huko mwanangu kampata tatizo. Sasa lakini ninachokuomba bwana, nakutegemea ingawa watu wanategemea Mungu. Mfuate bwana Ali huyo dau. Mwambile kama kankuja mzee Mwinyi tena kwa upole. Yashaupita yashapita, anisamehe, anipakile humu ngampate chakula na wanangu mpate kustirika.
Sawa mzee Mwinyi, nitakwenda.
Haya, jioni bwana.
Lakini kama nilivyokuambia, ukifanikiwa sawa, kufanikiwa
Fanya vyovyote vile. Mie hicho kipato nitakachokipata siku ya kwanza utachukua nusu na utanipa nusu.
haya inshallah.
Kinisaidie ile.
Haya inshallah. Haya mnatizo mzee Mwinyi.
Haya. Bwana Ulanda, kwa hili sikubali, lazima sheria ichukue hatamu.
Huko tusifike Mwinyi. Haya yazungumzika Mwinyi. Si unajua vijana?
Litazungumzikaje hili na mambo yashaharibika haya?
Mwinyi, mimi najua kama mwanangu ni mkosa.
Tena makubwa kwetu sie na kwa Mungu.
Lakini Mwinyi usikurupuke. Wacha tukae, tujadili, tujue tutafanya nini Mwinyi.
Hili halijadiliki, labda polisi ndio tajadilika hili.
Mwinyi, sisi ni watu wazima. Hebu tuingie ndani Mwinyi. Tuingie ndani Mwinyi. Usitaki kuwapa walimwengu faida rafiki yangu. Tuingie ndani. Hebu ingia rafiki yangu. Ingia ndani.
Kuingia ndani si tatizo bro.
Ingia rafiki yangu.
Kuingia ndani Ulanda si tatizo.
Niangalie na mimi. Hebu ingia ndani. Mwinyi, chukua hizi rafiki yangu. Hayo yashakwisha.
Kwa maana hiyo ba Ulanda tuanunue kwa mwanangu hivi eh?
Sio hivyo hapa twajenga. Mwinyi, leo ni mimi, kesho ni wewe Mwinyi.
Basi kama ni hivyo, hizi ni kidogo.
Kidogo. Bwana Tora, hayo ndio masahibu yaliyonifika rafiki yangu.
Pole. Pole kwa maswaibu yaliyokufika.
Asante sana. Sasa nikitaka uniazime shilingi milioni 1 ili nipate kutatua hili tatizo.
Pole tena nyingine.
Pole ya nini?
Pesa sina.
Huna pesa, unazo lakini hutaki kunipa. Na mimi nimetoka huko kwa kufuata wewe, kwa sababu kwa kujua kwamba wewe ni mwenzangu utanisaidia.
Pesa ya kukupa kwa hilo sina, kwa sababu kutokea kwa hili kunalisababisha wewe mwenyewe.
Sasa nasababisha mimi kivipi?
Hujui unapolifinyanga likiwa chope chope ndivyo linavyokuwa likikauka. Hujui hilo?
Unamaanisha nini?
Haya ndio matunda ya malezi yako mabovu. Kila mtu akikwambia Olanda, hii ya Olanda, mtaratibishe mwanao, hukunsikia. Ukinsikia mwanao, si kweli?
Ni kweli, lakini hayo ndio yashatokea. Kwa hivyo naomba unisaidie. Mimi ni mwenzako rafiki yangu Tora.
Mie pesa za kukupa sina. Naomba kuangalia utaratibu kwengine, kwa sababu aliomba tokoko hanyoki hata kwa mboko. Sikutukani chembe chande, hatukani usifiwa kwa kazi iye. Na sasa pacha igula kutoka unyuke wende. Uwe salama nami salimini, tusigombane.
Fanya tumalizane, nitakwenda fanya kazi zingine.
Hapa sikufanikiwa.
Hujafanikiwa. Mimi siyatambui nawe hayo. Mie haja yangu ni pesa. Na kama huna pesa, nikurudishie pesa zo hizi, mende yangu polisi.
Tusende huko. Naomba muda.
Dakika ngapi za kutosha?
Nipe wiki 2.
Basi wewe hutaki muda. Wewe unataka siku na miezi. Mie ninalokuambia, nakupa siku moja. Kesho, kesho kutwa nikija, kama hujanipa, moja kwa moja wapi? Wakutambua.
Sasa tufanyeje mwanangu Dongo?
Baba mimi hata najua basi. Wewe fanya fanya tu mipango yako upate pesa. Ili mradi haya mambo yamalize asije kuwa makubwa.
Baba fanya fanya tu. Unaona ni rahisi kabisa. Pesa ni ngumu Dongo. Unajua mwanangu Dongo, mimi naona bora uende miaka 30 jela haizuru.
30.
Miaka 30 ziki nishakuta ziki sana kutafuta pesa chenchinda mimi. Sasa wewe miaka 30 bora Dongo. Miaka 30 si mingi baba, kesho kutwa atoka.
Unajua mimi na miaka mingapi sasa hizi? 27. Ukijumlisha na 30 57 hiyo. Ame nikitoka nini tu tena?
Sasa mimi nifanye nini mwanangu Dongo? Na kila ninayemwendea kwa habari ya pesa nasema hana pesa, nifanye nini mimi?
Lakini wewe baba, mimi nakushangaa sana wewe. Wajifanya mfaki maridhia. Hapa kijana tuna shida, wa rahisi kumtatulia. Lakini wewe ukimfuata mtu mbona hufanikiwi? Eh? Na tatizo lako kubwa wewe kila unayemfuata wampa ukanda mzima. Hivyo nani anataka kusaidia hivyo? Hakuna.
Ina maana Dongo bora wewe akili kuliko mimi nilokuzaa.
Sijasema hivyo. Sema tu. Kwanza ule rafiki yako kushamfuata?
Rafiki yangu yupi?
Yule Wahabi yule shombe shombe mwenye manywele makunde makunde hivi na uwaraza hapa. Yule afanye kazi TRZ.
Dongo watu wote wajua kuna shida. Yule bado sijamfuata.
Basi mfuate hati yule. Yule aonekana hana roho korosho kabisa. Atakusaidia pasta. Fanya hivyo baba.
Pumbavu mkubwa wewe. Kazi yako kutafuta mashaka kunitia tu mashakani mimi tu basi. Kazi yake kunipa mimi mashaka tu. Pumbavu hiyo.
Thamani ya ukubwa ni busara na hekima.
Mwanangu usihuzunike. Hili jambo litakwisha. Sawa? Sasa kitu ninachokwambia, chukua hizi pesa uende ukanunue dira, viatu na dawa za maumivu. Unasikia eh? Shika. Shika. Chukua hizi pesa mama. Aka. Mke wangu. Sasa chukua hizi zako. Na hizi mpe yeye. Lakini kitu kimoja ninachokuomba. Unasikia ba? Kaa naye, useme naye. Umwambie hili limalize.
Mume wangu, si hatutaki pesa tukauza utu wetu. Hili neno lipeleke polisi.
Polisi?
Ehe.
Hayo sehemu na fedha hayo mke wangu. Jaji atatambua kama mwanangu Mwinyi kambakwa. Polisi watatambua, mpaka askari kuruti atatambua. Kesho tu asubuhi utasikia kwenye habari za mawio. Kwa habari zinazotufikia kwenye mawio, mwanangu Mwinyi kambakwa. Hii sio fedha hapa. Mke wangu, eh? Hapa mtaani tutaishi vipi sie? Eh? Nakuuliza, tutaishi vipi? Akitokea mume kuja kumposha mwenetu, majirani watasema, ah, mwanangu anze Mwinyi alibakwa yule. Sio ishakuwa kisirani hicho.
Mume wangu hata kama.
Hata kama nini?
Lakini
Hata kama nini? Sasa ninalotongoa mie. Unaona? Kama kila mtu afanya atakavyo hapa, basi hapa nyumbani kwangu mtahama. Na hapa kila mtu hatafanya atakavyo, kwa sababu mie hapa ndiye mkubwa, mtafanya ninalotaka mie.
Karibu sana mzee Ulanda.
Asante sana, nashukuru sana, asante kwa heshima yako sana.
Naona siku nyingi.
Ni kweli siku nyingi na takriban kama mwaka hivi au na zaidi sijafika hapa Wete. Si unajua tena hali ya maisha. Sisi tuko vijijini tuko tunahangaika, tunalima, tunachunga mang'ombe, tufanya nini, tufanya nini, basi ndio kazi tunazo tu. Tuna kazi nyingine.
Ni kweli, kwa sababu hata mimi mara ya mwisho nakumbuka wakati mzee anatuhamisha sisi kutupeleka bara. Wakati huo Dongo mdogo mdogo anatulilia anataka tufate na yeye. Lete habari za harakati bwana.
Mimi nina matatizo bwana, nimekuja hapa ili kwa matatizo.
Matatizo gani tena?
Huyo mwanangu Dongo huyo hana kazi yoyote. Anaranda tu, anakwenda huku akirudi huku, anakwenda huku akirudi huku. Kwa hivyo mimi kule nyumbani ninaye ng'ombe. Nataka nitengeneze gari ya ng'ombe. Na fedha nilionayo kwa kweli hainitoshi, ni kidogo. Kwa hivyo nikaamua nikufuate.
Ni kweli kabisa sahihi mzee wangu, sababu maisha sasa hivi bila kujihangaisha na kujitafutia ajira mwenyewe, ajira ni ngumu sana. Kwa hiyo kwa mtazamo wako wewe ulikuwa unahisi kama shilingi ngapi unataka mimi nikuazime?
Nataka unikopeshe shilingi 1.5 milioni.
Alafu mzee una bahati sana. Kama robo saa unatoka benki kuchukua hela. Kukupa sio tatizo mzee wangu, lakini hebu niambie utarejesha kwa muda gani?
La! Hicho sasa hilo jamii kikwazo kikubwa hicho.
Miezi miwili hivi.
Okay, sio tatizo, mimi nitakuachia hiyo miezi miwili kwa sababu shida nazielewa. Mimi nitakupa hela. Kwa hiyo ujitahidi ndani ya miezi miwili pesa iwe tayari imerudi. Kwa sababu si unajua mahesabu ya watu, afu mimi ndo dhamana wa mahesabu hapa.
Sasa
Kwa hiyo jitahidi ili pesa ndani ya miezi miwili iwe isharudi tayari.
sawa, unajua mtu unapomfanyia ubinadamu lazima afanye ubinadamu, na nitajitahidi ishu ya peo langu, sitokwenda kinyume kabisa na kauli yangu. Nashukuru, asante sana.
Nashukuru sana mzee, karibu sana.
Asante.
Natumai Dongo atajiajiri na ataweza kuja kukusaidia na wewe pia.
Inshallah ulimi wako wa kheri inshallah.
Inshallah.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Sakina mwanangu, kazi yo nkilio na kilio na weye.
Naumia.
Najua mwanangu kama waumia, lakini nyamaza, yatosha. Kinachobakia tushikamane ili tupate haki yetu. Na Jumatatu uende sukuli kama kawaida, wala lisikutie hofu hilo katika masomo yako. Ushasikia?
Sawa mama.
Haya, nyamaza ulale hapa. Utalia tu kama paka nchanga. Ile tani ichukue. Haya, usililete na nyamaza. Kama paka nchanga kwa kulia.
Oha. Utanga vile? Sasa Mwenyezi Mungu akitujalia, inshallah atatujalia. Ukirudi nataka bwana uje unielekeze, kwa sababu nataka nifanye biashara. Unielekeze mipango yote, kwa sababu nataka niweke kigenge. Tena genge zuri tu. Kama mambo ni mazuri basi nitaanzisha genge. Ehe. Ehe.
Huna wasiwasi. Una pesazo. Wapanga biashara zo tu. Mara Tanga, mara Mwanza. Huyo mtoto aliyaye uko hunsiki usiku akucha ana na kilio, mchana akucha ana na kilio, lakini wapanga biashara zo tu.
Sikiliza kidai cha nikwambie. Ajabu ni mtoto kulia mimbani. Lakini usiwale humu nyumbani, huyo atalia we mpaka atanyamaza na mwisho atalala.
Ayo ufanyayo wayaona ya sahihi we yayo?
Si kama mambo mengine tufanya kwa kupenda, likitokea tu wapambana nalo.
Haikuwa kupambana nalo, tukapambane nalo mahakamani.
Kama mimi kwenda mahakamani ngelichukua pesa ngwa. Hizi pesa ninazichukua kwa sababu tuna matatizo. Juzi tu tumpoka shambangu hapa. Tunuma numa tunkwenda huku. Hivi leo tushapata hizi pesa ngwangu baada ya kukaa tukazitumia na kupanga mambo mazuri. Amba twende mahakamani.
Mume wangu, huu masikini wetu isiwe sababu ya kuchukua pesa ukatuzalilisha. Meumasikini shaukiri wote. Tukipata dagaa tutakula, tukipata mboga tutakula, lakini hii si sababu kwamba uchukue pesa utuzalilishe.
Hamen nanzalishana. Maamuzi yangu ndiyo hayo.
Ikiwa haya ndio maamuzi yo, mie hivi sasa na ndavangula la kunako Sakina.
Endelea kwa Sakina.
Ehe.
Kama endelea kwa Sakina haya.
Haya tena hivi nauka.
Lakini utambue mie nina pesa hizi. Nsije nikaongeza mke ikaje ikankule tena bubu zaba.
Hivi sasa kaoe kuwa wenda oe.
Tusije tukalaumiana.
Kaoe.
Haya. Ni kama vile ninavyokuambia vile bwana. Hala hala bwana, ukifika Pemba nataka uje tuonane.
Unajua Mkasi, ile jambo lilonifika mimi sikupanga linifike au mmependa yanifike, hapana. Ila Mkasi, cha kushangaza wanafunzi wenzangu wananicheka, wananisema, Wananifanyia shindi. Yaani najikuta nakosa raha, nakosa hamu ya kusoma kabisa. Natamani hata hapa shuleni nihame.
Sakina, we hawa wanakusema, wanakunyanyasa, wanakusema barabarani, we achana nao. Na urafiki wangu mie na we hautovunjika, upo pale pale. Sawa? Na tunataka mie tusome tufikie malengo yetu. Sawa?
Ni sawa mkasi.
Basi twende zetu tuwahi darasani kabla mwalimu hajaingia.
Unajua mwanangu, hivi vitu hivi ukipiga kama una mawazo yanayayuka. Vipi nikutembezea au?
Ah,
Ah, mwanangu.
ah, ah, mimi si mambo yangu hayo.
Acha miayusho mwanangu.
Si mambo yangu hayo.
Utaondoka. Kazuia mwanangu.
Si mambo yangu.
Mnani mambo yake bwana. Hebu zuia.
Sijazoea.
Mtoto wa kiume jikaze mwanangu. Jikaze. Asa mambo swaya. Jikaze. Usio. Kama vitu zuia. Zipo. Hiyo ya kwako mwanangu. Hasa mimi natembea nazo kama kikio. Hebu lete nigongee kwa juu. Piga mwanangu. Hasa mambo swayo. Utazoea mwanangu. Leo unapiga sigara, kesho unabiringa na bangi nini. Kesho kutwa na siku nyingine hizo unakwenda mambo ya kwenda. Kesho kutwa unachanganya mavi ya punda hapo. Maisha yanaendelea. Mtoto wa kiume ukisema ukae tu ujishughulishe na starehe yote, tutakuwa na ndezi mwenetu. Alafu wewe mwanangu, wewe hizo habari zako hizo za kubaka watoto wa watu hizo zitakuweka pabaya. Nchi sio,
Sasa mwanangu, mimi nabaka watoto wa watu eh? Lakini wewe hizo habari zako za wizi hizo watakupiga mapanga ufe tukusahau kabisa.
au sio? Bora mimi nisaulike, lakini mwanangu wewe ukiwekwa jela miaka 30 sio mchezo,
Ah, nani afungwe eh? Mimi nafanya soko kumtegemea mzee. Sawa? Yaani pale ukija na kesi yako atakuuliza tu milioni ngapi. Afu mzee acheua tu. Hana hiana kabisa. Vishakuja vikesi vingi pale. Huyu mara kachapwa makofi, huyu kakoswa mapanga. Unaona? Kwa hivyo vikesi vya kawaida wala sishtuki.
au sio? Mnafanya masoko kutegemea wadingi, au sio?
Sasa mimi sipomtegemea mzee nimtegemee nani? Wakati yeye ndo alonizaa. Na alinizaa kwa starehe zake mwenyewe, wala sijamshawishi.
Mwanangu, acha ubishi, serikali imejipanga, acha hizo ishu mwanangu.
Sasa kama mimi serikali wako macho kiupande wangu, na wewe pia kiupande wako wananchi wako macho. Sasa wewe aibie kila siku watachoka, utakuchinjilia mbali.
Mwanangu wewe gonga, utazoea. Hiyo ndo michezo ya kiume. Vipi, hakuna tena mawenge wenge? Kesho mwanangu utazoea.
We maandazi tu.
Kaimati tu wewe, huna la kuniambia wewe.
Salamu aleikum.
Waalaikum salaam.
Waalaikum salam mzee Mwinyi. Aka haya vipi?
Salama salama.
Salama lakini.
Salama.
Haya zatokea majuzi, naona wiki hii sijakuona baba.
Sasa huu mtihani ulionikuta ndugu yangu hutambui.
Aha, uwa huyu mwana kubakwa.
Ehe.
Pole sana mzee Mwinyi.
Hili si la kunipa pole mie.
Haya.
Wape pole hao walonibakia mwanangu. Maana hizi
Wamfungwa miaka miwili.
miaka miwili milioni 2
Basi kushaukata hata.
na ukata he. Lakini tatizo ni hushemegio. Kwa sababu utakavyo mie hataki.
Mzee Mwinyi, kwanza hawa watu wake hawa usiwasikilize sana hawa.
Kunsikia? Kwa dunia hii tulionayo leo, kunchukua mbakaji ukanda nshitaki nsawa na kuchukua ndoo ya dagaa ukenda hapa madalali. Aliye na kingi ndiye nshindi.
Ah, mesi mtoto mdogo ati. Maana mie senona kidole cha shana nona vidole viwili. Na akili kama nchwa.
Ina maana mipesa unayo hapo?
Pesa ninazo he, maana nachoa moja moja nikitumia.
Kushajigutua. Hapa nilete buku baba. Uyafute tu madeni. Haya. Tuanze na deni la tarehe 3 mwezi wa 3. Wakuja chukua mchele hapa na maharage. Halafu heka sana shemeji na yeye kuja akichukua huo huo mchele na maharage. Kwa hiyo wewe chukua kilo 3 zile na yeye akija akichukua kilo 4.5 na maharage haya na hizi dondoo dondoo, totally ni 85,000 tu.
Sasa nitaka hizi nzilipe kwa sababu nitaka chukua vitu vingine.
Lakini usije kupata navyo saizi.
Sikopi. Hizi nitaka kupa. Heja ni la mkungu hili. Waniona mie mwenye wa Kigoma. Shika.
Kwani kungoza wangapi Mwinyi wewe watu wake?
Angwa ili huyu aleba kwa ndiye mkubwa na mmoja ndigi yuko bibie kambini yuko alelewa.
Nakwambia kama sio kuogopa serikali. Mwinyi ungejenga gorofa wewe, maana mkuwatega tu hawa watoto. Angusaye baba. Haya, nikupimie kilo ngapi sasa?
Nipa kilo 25 za pepe, kile kipolo kidogo na sukari kilo 4.
Mangalia dingo dingo.
Nashangaa wewe
Mangalia dingo dingo.
Hapo sasa mwajisifu sifu tu mwenyewe sijajua.
Dingo dingo. Dingo dingo. Unajiona dingo dingo?
Angalia la kwangu basi.
Dingo dingo wewe.
Dingo. Haya, Sakina. Sakina. Mbona siku leo leo siku hizi? Halafu walala ovyo, cha kulala cha kuchagua, chai pia waitia ndimu.
Sijui mama, mimi naona ghafla naona tu.
Unawaona? Hebu twende huko.
Mtoto ana mimba wewe.
Ana mimba. Mtume.
Mzee Mwinyi.
Ha?
Yahem vipi? Naona wewe nikata kama basi njiani.
Sikiliza ndugu yangu nikwambie, masahibu anono kutamie. Eh? Yule mwanangu aliyebakwa yule hivi sasa ana mimba. Na mie sikubali, nenda kwa Ulanda na nchukua mwanawe ndamfisa polisi. Potelea mbali.
Hebu njoo kwanza mzee Mwinyi. Hebu njoo kwanza baba.
Ona wanizuia.
Ehe, kwa sababu ya hili swala la kusema kuwa uenda polisi, hili si jambo zuri kwa upande wako. Kwanza watakiwa ukumbuke wewe kwamba yule mtoto nchukulia milioni 2 alipobakwa. Ama sivyo? Haya sasa leo uenda tena polisi, mtoto ana mimba. Sipo ndajitia kisimani huko. Sasa kwa kukushauri mzee Mwinyi, kwanza ni lazima ujikaze. Ujikaze, ukifika kule ukatoe mikwakwa ya maana. Na nchukua ndane mahakamani, ndane wapi, ndane wapi, lakini kumbe moyoni wataka bilioni 2. Sasa mbona nenda zako?
Yote hayo unayotongoa nayo humu kichwani mwangu. Usiwe na wasiwasi kwa hayo.
Basi ukirudi upite hapo juu nipe 20,000 jamaa yangu.
Usiwe na wasiwasi kwa hilo.
Twana ingekuwa na watu wake wingi huyu, ingekuwa tajiri huyu.
Ana mimba.
Ana mimba he? Tena kwa hili sikubali. Mwana utamfisa polisi. Kwa sababu tulikubaliana katika kubaka, hatukubaliana kwa mimba.
Sawa, lakini hili ishaharibika. Kama tulivyotengeza kule kwenye ubakaji, basi na huku kwenye mimba tukutengeneze. Tumeshakula lemba, tumalize na huu mkia.
Sasa huu mtia tutamalizaje?
Tuozeshe watoto.
Tuwaozeshe.
Ehe.
Sawa, mimi nakubali, lakini sasa mwanangu mie ni mwari. Nadai mahari kamili tena hapa hapa tulipo.
Mwana mwari.
Mwari.
Ni mwari mwenye wakati mwanao kabakwa.
Kambakwa.
Kabakwa mwanao.
Hale mbakaniani. Ha? Sawa, kama kambakwa mie nauka.
Mwenyewe. Njoo. Njoo ni mwari.
Mwari eh? Sasa mimi nataka utambue kama mwanangu mwari. Uko tayari kudai?
Niko tayari.
Kule kwenye kubaka nilikudai shilingi ngapi vile?
Milioni 2.
Sasa kwa hii mimba hii utanipa 5 milioni.
Milioni 5.
Sijakosea hata kidigi.
Milioni 5 mie sina. Labda nikauze kiwanja changu.
Ukauze nini?
Kiwanja changu.
Basi tupite huko huko. Kama kiwanja kwa fika gari na ni kizuri, basi tutamaliza na kwa hicho kiwanja.
Sawa.
Basi twende.
Twende. Bwana Mwinyi, hichi ndio kiwanja chenyewe hichi.
Hiki eh? Haya mipaka ni ipi huku?
Mpaka mwisho wa foundation huku. Na huku katika msingi huu ndio mwisho wa kiwanja. Lakini mambo yote utakwenda yaona katika waraka.
Bana, hiki kiwanja meki nipe njia sana hiki. Tena ni kizuri sana. Kwa sababu hiki kiwanja kushakipiga foundation hiki. Ukitaka jenga nyumba hapa, nyumba waje ibwaga tu basi. Unaona eh? Sasa vipi kuhusu masuala ya haraka upo?
Waraka upo.
Sasa kama waraka upo, itabidi tukakabidhiane. Lakini ukiacha hilo, kuhusu hii harusi hii, nataka tufanye upuchu upuchu kabla mimba haijatuna. Tena kimya kimya.
Sawa.
Sasa kama saa mbona kunkeleshi tu unuka ukanikabidhi huo waraka.
Sawa. Tuanze.
Haya twenzetu. Kiwanja kizuri hasa hiki. Kizuri hasa.
Lakini mimi naumia sana.
Unaumia wewe.
Sina la kufanya, sina budi.
Sasa mke wangu, linalobakia ni kujiandaa na harusi, kwa sababu huko mambo yote yashamaliza.
Harusi yani?
Ya huyu mwenetu Sakina.
Ni hapa sina bibi ya harusi wala ili haliwi.
Wasemaje wewe? Nasema hili litakuwa na hakuna wa kunizuia.
Mama, mwambie baba mimi sitaki kuolewa. Mimi sitaki kuolewa mama. Bado nataka kuendelea na masomo.
Nyamaza, huolewi. Kama mie Bi Kidecha nitakamuoneshe huyo. Na ikiwa ninakufa leo, serikali itasimamia mpaka litie mwisho.
Huna cha kunionyesha mimi ambacho sijakiona. Nasema huyu ataolewa na harusi itafanyika.
Kake, hao ndio mashaka tulionayo. Na mie sina mume, nina kiaso.
Ni kweli dada yangu, nakubali na shemeji yangu hakuna sehemu mashaka yake. Lakini hili ndio lishatokezea. Je, wewe una uamuzi gani? Una mashauri gani juu ya hili?
Mie mashauri yangu umfuate. Uamuzi anoamua abadilishe. Tukae kwa pamoja kwa hili, tuamue kwa pamoja.
Ni kweli hili si la kukaa kaamua peke yake, kwa sababu mtoto wa pande mbili. Kwa maana hiyo mimi nitamfuata, wala usiwe na wasiwasi, na imani hapataharibika kitu juu ya hili.
Sikumfuata, twende hivi sasa. Hili si la kuika tena mwiku.
Kwa maana hiyo sasa hivi tutamkuta.
Ehe, yuko.
Bwana shemeji, mtoto ana pande mbili. Sasa linapotokezea jambo ni wajibu kutafutana Tukalisawazisha, ikiwa ni baya, ikiwa ni zuri.
Endelea. Naona hujamaliza kutongoa.
Kweli sijamaliza. Mtoto amepatwa na tatizo. Badala ya kwenda kwenye vyombo vya sheria, wewe umechukua uamuzi wa kutaka kumuozesha. Na isitoshe mtoto kafaulu, anataka kuendelea na masomo. Sasa hujui kama ni tatizo?
Sikiliza Makusanya nikwambie. Haya ndio maamuzi yangu na hakuna wa kuyapinga maamuzi yangu. Kwa sababu huyu mtoto huyu aitwa Sakina Mwinyi wa Mwinyi Mpeku, na mie ndiye babaye. Huyu haitwi Sakina Kidecha ama Sakina Makusanya. Kwa maana hiyo, ngoja huyu mwanao naye abakwe huyu. Akisha bakwa utamwita dadeo na jamaazo ili mujadili kama mtakwenda polisi au mtakwenda popote pale. Lakini siwezi nikabadilisha maamuzi yangine mimi.
Na Mungu atanusuru wangu. Lakini na huyu alipatwa na tatizo ni wangu. Dada yangu alipokuja hapa hajakukuta na mimba wewe. Wala hajakukuta naye huyu mtoto. Isipokuwa mshirikiana mkaanza huyu mtoto. Na ndio maana nikaja.
Ndo babu Muki zamani akatwambia, ukioa mmoja katika familia kuna wao wote. Sasa ninachokwambia, mchele hapa ndani upo, nazi zipo, kitoeleo kipo, na nyanya pamoja na malimau yapo. Sasa kama una haja ya kutaka mkunga leo, leo bwana Mwinyi nataka mkunga, utanipigia simu utakuletea. Lakini nikija sasa hamjapika, we na dadio mtaniona.
Dadangu bwana, ya, mumeo jeuri, jeuri fedhuli mivi. Lakini kwa swala hili itabidi tulipeleke kwenye vyombo vya sheria.
Haya sawa, yetu mwache afanye yake na sisi tufanye yetu.
Na vizuri zaidi sasa hivi kuna kitengo maalum kinachoshughulikia kesi hizi za udhalilishaji. Kinaitwa dawati.
Dawati?
Ehe. Na serikali hii tulionayo ya awamu ya 8 na rais alipo madarakani, yani akemea sana masuala haya ya udhalilishaji. Kwa hiyo nina imani kesi yetu itafuatiliwa vizuri na mtoto atapata haki yake.
Haya sawa, maneno yako yanipa faraja sana.
Basi sawa, wewe usiwe na wasiwasi. Na kwa lolote litakalotokezea nyumbani, kwa sababu shemegi kama ninavyomjua, wewe nipe taarifa, tuko pamoja mwanzo mwisho.
Haya sawa, karibu salimia huko.
Inshallah.
Shoga, nasikia ubi harusi.
Yaani Mariamu, usinizungumzie hizo habari kabisa.
We, kama ni mimi ningekubali kuolewa na nikaenda nikakaa huko mbali na mume wangu nikajivinjari.
Lakini mimi nimefaulu, nahitaji kuendelea na masomo.
Hata kama nimefaulu, ningeacha kusoma nikaolewa.
Hiyo ni kwa upande wako. Ila kwa upande wangu nahitaji nisome ili niweze kukamilisha malengo yangu.
Eti nina malengo. Unaozani unaweza ukapata kazi? Hizo ni ndoto tu kwa wanawake. Wachache sana wanaofanikiwa. Cheche.
Cheche jambo.
Sijambo. Haya Sakina, mimi naenda zangu.
Haya, mbona mara hauna wavunjia hadithi zenu?
Hapana mama, nilikuja tu kumpa hongera Sakina kwa kufaulu.
Haya basi, karibu salimia mamako.
Haya.
We kushapika humu? Haya, twende huko tukapakue. Shauri. Mwenyewe wamo humu. Hodi. Hodi.
Karibu. He, Maki Sakina. Karibu.
Haya, asante.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, vipi hali?
Salama.
Za huko?
Nzuri.
Karibu.
Haya, asante sana. Nina maneno kidogo nitaka tuzungumze.
Basi haya, tukazungumzie ndani. Karibu upite.
Haya, haya, asante.
Karibu sana.
Haya, asante.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu sana.
Asante. Sasa mwalimu, nakuja kuhusu suala la yule mwanangu. Baada ya lile lililotokea, ana mimba sasa.
Ana mimba?
Ehe.
Mtihani.
Sasa nalokujia hapa mwalimu, ninakuja kuomba ili mwanangu asije akakatishwa masomo, aendelee na kusoma.
Usiwe na wasiwasi. Hii ni mitihani tu ya Mwenyezi Mungu. Sakina anapenda sana kusoma. Kwa hili lililotokea haliwi sababu kwa Sakina asiendelee na masomo yake. Sakina ataendelea na masomo kama kawaida, na ikifika muda wa kujifungua tutampa muda kidogo, baadaye aendelee na masomo kama kawaida.
Haya, asante sana, nashukuru kwa hilo, kwa sababu nilifikiria mwanangu ataachishwa masomo apoteze malengoe.
Usiwe na hofu sana mama yangu, yatakwisha tu haya. Na vipi kuhusu kesi inaendeleaje? Mnaifuatilia kweli?
Kusema kweli mtihani, kwa sababu babake kanipa changamoto sana. Kwa sababu ukenda nyuma akupeleka mbele, ukenda mbele akurudisha nyuma. Kwa hiyo sijajua mbele ni wapi wala nyuma ni wapi.
Mtihani. Lakini usijali sana, yatamaliza tu haya. Yataisha kabisa, ninaamini.
Haya, inshallah, asante sana. Kwa hiyo kwa heri mama, tutaonana tukijaliwa.
Haya, karibu mama yangu.
Haya, asante.
Karibu sana.
Haya, asante sana.
Salimia.
Haya.
Naomba unisaidie mwalimu.
Lazima nikusaidie.
Nitashukuru sana mwalimu.
Na nitahakikisha na wewe unaendelea na masomo kama kawaida. Sawa Sakina?
Sawa mwalimu.
Usilie, yataisha tu haya mamangu.
Mama, ulipaswa ufike kituoni mapema sana.
Baba, nitishiwa kuachwa.
Unajua kesi kama hizi mara nyingi huharibiwa na raia wenyewe, hasa kwa mambo kama haya ya muhali haya. Ni shida.
Baba, sikuwa na jinsi. Kwa hili jambo lishapofikiria na kuomba baba unisaidie.
Sawa mama, usiwe na wasiwasi. Hizi ndizo kazi zetu, na ninachokuomba kwamba utoe ushirikiano wako ili tuweze kuwatia hatiani wale wote walioshiriki.
Sawa baba, nakusikia.
Ehe. Sasa kilichobakia tunaweza tukituoni tukaanza taratibu za kufungua kesi.
Haya baba, lakini usijeniacha mkono. Likaja zungumka ringi mara haja hafungwa mie.
Mimi niko pamoja na wewe.
Haya, twende baba.
Tuzetu. Tusubiri tu dokta aingie, nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Na
Sasa nimekusubiria.
asante.
Sasa kile ulichotaka nikifanye kama pesa yako ulivyotaka tayari nimekifanya.
Tunashukuru sana bwana. Na tukuombe ya kwamba utapohitajika kwa jambo lingine lolote, basi utupe mashirikiano yako.
Muda wote mkuu.
Sisi acha tu tukuache uendelee majukumu mengine. Inshallah tutaonana. Mama, haya tu.
Mama, karibuni sana.
Haya, asante. Twende Sakina.
Dongo, hebu njoo. Hebu kaa hapo. Dongo, harusi yako itakuwa kesho kutwa. Lakini baba, mambo yameharibika.
Kuna nini tena baba? Wakati kila kitu tushakipangilia vizuri tu.
Mke wa Mwinyi hataki harusi ifanyike. Kwa tetesi ndio ipata. Kenda polisi.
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 Sasa tufanya nini?
Wakati mimi sitaki nifungwe, maana kule kwa hali si kuzuri. Si kuzuri hata kidogo.
Meleja lini?
Iyawete.
Ehe.
Leo ni Ijumaa. Kesho Jumamosi yaja, lakini Jumapili yaondoka.
Sasa wewe Jumapili usafiri uondoke. Alfajiri Jumapili uondoke.
Lakini Jumapili si ndio leo na harusi?
Harusi tunaipanga Jumapili saa 7. Wewe alfajiri uondoke uende zako.
Ni kweli.
Vaa haraka haraka, vaa haraka haraka. Ehe. Hapo safi. Na mkifika fanye kama nilivyowaambia. Sawa?
Asante asante sana.
Ehe. Sasa tena.
La hau unaona wageni mpaka sasa hivi wanachelewa.
Watakuja hawa, watakuja sasa. Sasa wewe mbona kunileta kietezo bila sahani? Nasoro, hebu lete sahani huko hebu. Fanya upuchu upuchu. Haya, nyie nendani mkimbilie visheti huko, msije mkakosa visheti, mkaja mkasikia babu mwenye vitu visheti vi wapi? Upesi mwendeni huko. Haya.
Be?
Fanyani huko wageni sasa hivi watakuja.
Wewe na waje tu sasa tushakuwa tayari.
Haya.
Mwanangu nyamaza. Litakwisha tu hili. Usiwe na wasiwasi, sisi tutashinda tu hili.
Karibuni, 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 karibuni.
Ehe, sasa baba mpe mkono huyu. Haya, mwite jina lake.
Dongo bini Ulanda.
Semaje?
Sasa wasemaje vipi? Kwani hapa tunkuja tena kwa ajili ya kutuma binzari dukani? Hapa tunkuja ozeshana hapo. Sema labbaik. Sema labbaik.
Ninaitwa Inspector Aboud, kwanza sasa hivi chini ya ulinzi. Hapo hapo. Hakuna mtu kuondoka. Wewe mzee. Hapo. Hapo. Tulia.
Mtwana una matatizo.
Na wewe vivyo?
Tena washakuroga.
Ah, sijarogwa peke yangu, tunarogwa sote. Na lake turoga zaidi ni jaji.
Mzee mwenzangu, usidai kuchagawa, hawa ni askari. Wanajua kila kitu.
Wajua?
Wajua.
Zuie, zuie, zuie.
Kamati wewe.
Tulia, tulia.
Wewe shehe.
Hii sheria bila shuruti.
Baba niacha.
Ehe. Kijeba hichi.
Mimi najua yote haya ni mke wangu haya. Mke wangu ndiye aliniambia mimi kama atanionyesha mie.
Haya kwako mimi nusu.
Ehe, maana kwena mengine kwa hujayaona. Sasa ni kama hayo shakuonesha.
Ndio hivyo kunionyesha mke wangu.
Ehe.
Haya.
Tutaonana mahakamani.
Haya.
Mesimo shehe.
Unaona mashtaka haya kuozeshana bila vibali jamani.